Inakujieni kila siku ya Jumamosi na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu bin Uthman Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam. Maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shekhe kitabu ambacho anachotumia Umdatul Ahkam. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe shekhe ili aendelee na darsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bil ulum. Tunaendelea na mlango wetu ambao unasema dhikri baada ya swala. Tulieleza darasa iliyopita wiki ya jana, sasa bado tunaendelea na jambo hilo. Anasema alhadithu sadisu wal ishiruna baada al-mi'a, hadithi ya 26 baada ya 100, maana yake 126. An Sumaya, hadithi kutoka kwa Sumaya maula Abi Bakari Abdurrahman ibn Harith ibn Hisham ibn Abi Salih as-Sammani an Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna fuqaraa al-muhajirina, hakika ya mafakiri wa muhajirina muhajirina wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Atau Rasulullah, wamemwendea Mtume sallama, faqalu, wakasema anna fuqaraa almuhajirina. Mebona babu dhikri, babu dhikri. Shukrani. Sasa hadithi ya 126. An Sumaya an maula Abi Bakari Abdurrahman. Sumaya ni maula wa Abi Bakari Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham ibn Abi Salih as-Sammani. Huyu ni huri wake, alikuwa mtumwa wake huyu. An Abi Huraira, kutoka kwa Babi Huraira radhiallahu anhu qala anna fuqara almuhajirina, hakika ya mafakiri wa kimuhajirina, atau Rasulullah, walimwendea Mtume wale mafakiri wa muhajirina, faqalu, wakasema ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, wenzetu wenye kipato wametuzidi kwa daraja tukufu, wanaimi almuqimi, na neema ya kudumu, wametuzidi wenye mapesa wenzetu. Qala, Mtume akasema, wama dhaka, kwa lipi jambo gani hilo uliowazidi? Faqalu, wakasema wale fuqara muhajirina, yusalluna kama nusalli, wanaswali wenzetu wale wenye mapesa na sisi tunaswali. Wayasumuna, na wanafunga, kama nasumu, na sisi tunafunga vile vile, hakuna tatizo hapo. Wayatasaddaquna, Wenzetu wanatoa sadaka, wala natasaddaqu, lakini sisi hatuna cha kutoa sadaka. Wayutiquna, wanaacha huru watumwa, wala nutiqu, sisi hatuna. Huo ni umetuzidi hao wenzetu. Unaona hapo eh? Kwanza hapo ukitazama maneno haya utagundua kwamba wenzetu maswahaba katika maisha yao yote wanachoangalia taqarruba ila Allah, kujikurubisha kwa Mungu, kutafuta radhi za Mungu, ndio wanachoangalia katika shughuli zao zote wanazozifanya. Wanachoangalia Mungu anaridhia hapa, basi hakuna jambo lingine. Unaona wale kitu hawana, lakini wanaona wenzao wanatoa sadaka, wanaona uchungu. Si kwamba wanaona uchungu, kwani wana pesa wao wanafaidi, wanalala majumba mazuri, magari wanaendesha vizuri, sijui wana vipandwa vizuri, si kitu gani. Umetuzidi wenzetu, wanapata fadhila nyingi kwa Allah. Yuko mtu wa leo hapa, thubutu yake. Mwishowe akimwona jirani yake Mungu amempa uwezo, yeye ananuna. Akiwa na gari hapo, yeye anaziba hapo ili asipite. Nawe sasa badala ya kutoa shukurani, walilahi alhamdu, jirani yetu anapata chombo hapa bwana, tutanufaika si hata saa 8 usiku nampigia hodi. Badala ya kufurahi kusema Mungu tuletee mtu mwingine hapa, apatikane mwingine. Unakasirika. Sasa yule masahaba hawa wanaosema, faqala Mtume sallama akasema, afala uallimukum shay'an, je, nisikufahamisheni jambo, nisikufundisheni jambo? Tudrikuna bihi man sabaqakum, mtampata kwa jambo hilo yule aliyokutangulieni. Nisikufundisheni jambo, yule ambaye yuko mbele mtamwahi nyinyi kwa jambo hilo. Halafu wayasbiquna man ba'dakum, na halafu nyinyi mtamtangulia yule aliyokuwa baada yenu, mtakuwa mbele nyinyi. Wala yakunu ahadun afdala minkum, na hatokuwa yoyote mbora kuliko nyinyi. Nisikufundisheni? Illa man sanaa mithlu ma sana'tum, isipokuwa akifanya hivi ambavyo mtavyofanya nyinyi. Faqalu, wakasema wale, bala ya Rasulullah, tufundishe, ndio haja yetu sisi, tunahitaji hilo. Qala, Mtume akasema, tusabbihuna, mtamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, watukabiruna, na mtamkabiri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, watahmaduna, na mtamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, dubura kulli salati, nyuma ya kila swala, thalathan thalathina marra, mara 33. Fanyeni hivyo, tusabbihuna subhanallah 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 subhanallah, watukabiruna Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, watahmiduna alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Anasema fanyeni hivyo dubura kulli salati, nyuma ya kila swala tano, thalathan thalathina marra, mara 33. Ndio hizo fanya hapo. Qala Abu Salih, Babi Salih amesema, farajaa fuqara'ul muhajirina, walipowaambia vile basi wakawa wanafanya. Sasa Abu Salih akasema farajaa fuqara'ul muhajirina, wakarudi tena wale mafakiri muhajirina ila Allah, ila Rasulullah, kwa Mtume sallama. Faqalu, wakasema ya Rasulullah, e mja wa Mungu, Mtume wa Mwenyezi Mungu, Samia ikhwanuna, ndugu zetu wamesikia, ahlul amwali, wenye mapesa, bima faalna, haya tunayoyafanya sisi uliotufundisha, wameyasikia na wao wanafanya sasa. Fafaalu mithlahu, wanafanya kama tunavyofanya, kama mfano huo. Faqala Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu akasema, dhalika, hilo sasa, fadlullah, ni fadhila za Mwenyezi Mungu, yutihi man yashau, humpa amtakaye. Basi hayo mapesa hayo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa mtakaye. Na nyinyi tulieni, mtapata na nyinyi. Muda wa kuwa mimi nishakufundisheni mpate ziada kama hizo, basi niendeleeni tu. Muda wa kuwa nao wamesikia wanafanya, waacheni wafanye. Anasema Mtume salama, hiyo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, yuti man yashau, kwa hikima yake, na yeye ndio hakimu mjuzi. Basi kwa kuwa nyinyi maskini, basi tulieni tu, msio na wasiwasi. Hapo hizi tasbihi 33 33 33 33 zimethibiti hizi kwa Mtume salama. Sio mtu akitoa salamu na alikuwa huyo. Qala Sumayya, Sumayya akasema fahadathu ba'd ahli, nikawazungumza baadhi ya watu wangu, bihadha alhadithi, hadithi hii Mtume amesema namna hii namna hii namna hii. Faqala, akasema wahamta, umechanganya mambo. Akazungumza kama hivi, umechanganya mambo. Innama, hakika si vinginevyo. Qala, Mtume alivyosema, tusabbihu, alianza hapo kumsabihi Mwenyezi Mungu subhanallah, halafu 33, watukabiru Allah 33, Allahu akbar, halafu watahmidu Allah 33, alhamdulillah. Ndivyo ilivyokuwa, haikuwa tusabihuna watukabiruna watahmiduna. Umechanganya hapo, yani moja hili liko kati, kumbe subhanallah, halafu alhamdulillah, halafu Allahu akbar, ndio inavyotakiwa. Anasema farajatu ila Salihi, nikarudi kwa yule Salihi, fadhakirtu lahu dhalika, nikamtajia hilo. Faqala, akasema qul, sema Allahu akbar wa subhanallahi walhamdulillah hatta tablugha, mpaka ifikie min jam'ihinna, jumla yake 33, 33. Rawahu Muslim, nimepokea hadithi Muslim. Maana yake hapa maelezo haya yote haya kubadilika badilika, hizi dhikri hizi zimeachiliwa, hazikuwekwa mpaka maalum hizi tu. Ndipo kwa maana utakuta humu wale masahaba kila mmoja kaleta dhikri zake, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, zote dhikri zinakubalika baada ya swala, hazikukaidiwa kwamba ni hizi tu. Ndio maana zimeachiliwa. Kwa hiyo dhikri ni muhimu baada ya swala. Kule juzi tumeona jinsi gani wakati wa Mtume sallama zilikuwa zinafanywa dhikri hizi.
Khushui fi sala, tunafahamishwa khushui katika swala, kunyenyekea. Ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa mama Aisha, anna nabii, hakika ya Mtume sallama, ana salla fi khamisatin, Mtume sallama wakati fulani aliswali na kanzu, laha, ina hiyo kanzu, alamun, ina mistari michoro michoro, mistari mistari. Fanadhara ila alamiha nadharatan, akatazama Mtume sallama kuangalia ile michoro mara moja tu, yuko ndani ya swala. Falamma nsarafa, alipo idhhabu bikhamisati, nendeni na hii kanzu yangu, hadhihi hii, ila Abi Jahami. Jahami, Babi Jahami ndio yupi huyo? Ndio aliyompa hiyo kanzu, yeye alimpa zawadi hidaya. Kwa hiyo nendeni nayo hii kanzu muirudishe kule, ina halafu anipe, niletee anjaniyati, mnipe kanzu na mistari tena nzito. Abi Jahami masahaba, hii rudisheni, mwambieni anipe ile kanzu, akupeni kanzu nzito mistari iliyorembwa rembwa. Fa innaha, kwani hii kanzu hiyo inani anifa ani sala, ina ishwa. Tunapoingia ndani ya swala, sheti tuchunge mavazi yetu tuliyovaa. Mtume salama, kanzu ile iliyokuwa na michoro michoro kama imerembwa, kataa, kwa sababu inamshughulisha akiangalia. Sasa si mtume inamshughulisha, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hashughulishwi na lolote isipokuwa tunafundishwa sisi ya hivyo. Mathalan leo nguo yenye picha huko hapo limeandikwa si nani, picha la Ronaldo, si picha la Beckham, picha la chama fulani, alafu kimeandikwa ujumbe kule nyuma. Kwa hiyo wewe ukipiga jicho lazima utakodolea pale, haifai. Kama hapana budi, basi unaigeuza ile picha lisionekane, lakini picha linaonekana lina maandishi, ujumbe fulani. Mtu kasimama kule, wewe uko hapa, haifai. Au nguo yako wewe ulioivaa hiyo. Swala si kwamba haisihi, swala inasihi, lakini ni jambo halifai, unashughulisha watu, khushui inakosekana kwenye swala. Ndio Waislamu, hata manini haya ya vyama, ma uniform ya vyama hivi lazima inakuwa na ujumbe, hata vile vyama vya mpira, vile vyama vya siasa, taasisi zozote hizi, pengine nguo zako umetoa wameandika ujumbe fulani, haifai, sio vizuri, sababu ukipiga jicho itabidi uangalie pale. Sasa akili inahama pale. Sasa inapohama akili kwenda pale, khushui haipo. Na swala katika jambo ambalo linasisitizwa kwenye swala kuwa na khushui, maana yake kuwepo pale fikira yako mpaka unamaliza. Na ingawaje ni jambo haliwezekani kikweli kweli, lakini kwa asilimia nyingi uwe pale. Mfano khushui kipimo chake, mfano tufanye kidaraja chenye futi 2 daraja, alafu unavuka kwenye mita karibu 20-30, chini hapo kuna maji.
Ule kule kutunga kwako akili yako unapopita pale unaonaje pale? Hiyo namna hiyo ndio khushu hiyo. Kwa vyovyote pale wewe unapopita pale, hata ikiita simu hapo huwezi ukaisikia. Inaita sasa, usikii. Unapochunga namna unavyochunga pale, ukogopa kuingia pale. Khushu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nguo iliyochora chora ujumbe fulani, sio uchora chora kama ile iliyochorwa mfano kama fulana ya mzee pale, sio. Kuna maandishi yamefahamisha ujumbe, sio iliyorembo rembo labda, sio hiyo mfano kama vile huko mgongoni pengine kuna nembo hapa, alafu chagua CCM ndio baba huyo, au chagua chama cha ukombozi nani sijui Chadema ndio mkombozi wako huyo. Ni ujumbe huo. Sasa mtu akipiga jicho anaona, anatazama pale, hata simu ndipo. Kwa maana maimamu hapa wakisimama, sawa sufufakum taqimu, jamani zimeni simu zenu, ingawa jambo hilo halipo, kama tunaweza sema ni bidaa hiyo, ndio, lakini hii silipo leo. Zimeni simu, hofu hiyo hiyo. Tena sio kurudisha mlio, zima kabisa, kwa sababu ukirudisha mlio hapa haiti, lakini inakutikisa hapa, inahama akili inakuja hapa. Zima kabisa, dakika 15 tu. Wakikimu hapa, wewe unakuja unazima simu yako, una swali uko burda, ukishifika huko unafungua ujumbe umekuja, fulani ukanipigia, unapigia basi. Ikiita simu uko ndani ya swala, unahamishwa fikra zako, khushu inakuwa haipo. Ndio inavyotakiwa swala.
Sasa
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kanzu yake ilikuwa mistari mistari hivi, akasema ile msururika Kenya hairuhusiwa. Sisi haina ujumbe mwenyewe hiyo mstari mstari ilikuwa msururika.
Anasema ina mistari, maana yake mistari hapa maana yake imerembwa, imerembwa jambo fulani.
Ndio.
Ni mistari tunasema tu hapa, lakini imerembwa jambo fulani, imerembwa rembwa, ndio maana yake. Sio kwamba mistari labda kama vile. Na halafu ule kutaka ile kanzu nyingine, mwambie anipe kanzu nyingine, ni katika adabu za Mtume sallama. Hakutaka amrudishe, bwana mwambie mpeni kanzu yake basi. Alafu ule angesema, oh, Mtume amekataa kanzu vipi? Mwambie anipe nyingine ile ya kwake anayovaa hiyo. Basi sahaba kafurahi kweli kweli hapo, akasema, du, anataka kanzu, basi katoa ile kanzu yake, wala hakufikiria lolote tena, kafurahi kweli kweli. Hata ingemwambia nipe nguo zao zote zako, angetoa. Swala inalipwa ujira mkubwa sana ikiswaliwa inavyotakiwa, ujira mkubwa sana. Moja katika haya khushu'i hizi. Mlango mwingine patosha hapa au tuendelee mwanzo? Na patosha. Kuna mlango mwingine naona itosha. Allahu rasulu ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, wa salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tuko hapa tunaanza kipindi cha darasa na sambamba na kujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Katika Hapa kwa Songea, na darasa hili litaendelea tena kesho panapo mipango ya Allah.